Nimechukua tena fursa nyingine, mjamboni kwanza kwa hii fursa nyingine jioni ya leo nije ni ongelee mawili matatu. Tutaenda kwa muda mrefu, tutaongea tu kwa ufupi. Naleta mada juu ya uaminifu katika ndoa ambayo niko na sana sana kwa sisi ambao tunaishi hapa. Tumekuja kukuta kwamba kuna watu tunabakia nyuma kimaendeleo. Tunabakia nyuma kimaendeleo sababu ya kukosa uaminifu katika ndoa, wale ambao wameoana. Namna gani? Unakuta mtu amepata opportunity ya kazi, amepata kazi ya kusafiri, kwa wale ambao wanafanya kazi za ku drive matruck, na ile makazi zingine za kama si hivi kazi za kutembea, unaenda nje ya state unakaa mwezi. Unakuta mtu anakataa kufanya hiyo kazi sababu ya kusema kwamba hey, nitaachia mke wangu nani, nitaachia bwana nani, unaona mimi nina watoto, kila nitarudi. Unakuta unabakia sehemu moja, unajibana sehemu moja ambayo haitakupatia nini mafanikio. Kwa hiyo mimi nakuja kushauria watu wote ambao wako kwenye ndoa, muaminiane. Mkishaaminiana mtaona mambo mengine makubwa yatakuja. Unaona? Utakuta kazi za hizi kazi ambazo tunazifanya za kwenda nje ya state ni kazi ambazo zinalipa pesa nzuri. Hata kama una miradi yako ambayo unataka kuifanya, utaifanya kwa muda mfupi. Sababu gani? Zile kazi zinakupa pesa nzuri. Kwa hiyo nakuja kuwashauria jamii, ijibane, ikae sehemu moja, kazi ya kwenda unaenda asubuhi unarudia jioni, sijui unakuta watoto yangu. Hapana, kama wewe ni mwanaume umepata hiyo opportunity, ambia mke kaa nyumbani, yeye kazi ya nyumbani, anakaa anafanya kazi pale, wewe unasafiri unaenda kufanya hizo kazi za huko. Muaminiane tu, swala ambalo linahitajika hapo ni kuaminiana. Wewe unakokwenda uende ujilinde, na yule ambaye anabaki huko ajilinde. Unaona bwana, kuna kuaminiana. Kwa mimi nakuja na washauri, mimi pata opportunity ya kazi, wewe nenda tu. Unaona, wewe nenda ukafanya hiyo kazi juu matokeo utapata kule, hata na watoto hapa nyumbani na mke mwenye umeacha nyumbani ama na mme mwenye umeacha nyumbani watafurahi. Unaona, watafurahi. Wewe imagine unakaa kwa nyumba unapiga hesabu, wewe na mke mnaenda kazi jioni, sijui kila siku. Unakuta income yenu ni ya kama mwezi nzima mkijumuisha mwe wote wawili mko na income kama ya 4000 5000. Unapoteza muda. Unaona? Mmoja kama anapata kutoka, anatoka anaenda kupiga mkwanja huku, unakuta mtu anapata kazi ya income ya 15,000 kwa mwezi. Kwanza kwa nini ujibane hiyo sehemu? Sababu tunaona wenzetu, baadhi ya wenzetu wanaendelea na sisi tunabakia. Wanakuja kuwashauria, please, sisi tukaogotane wachawi huko mbeleni. Fanye kazi za kutoka nje ya state nalipa vizuri sana, nalipa vizuri sana. Kwa hiyo nakuja kuwa hivyo zangu, tuaminiane sana, mke ni mme, mme ni mke, mwende huko nje, chukuni pesa, rudi nyumbani. Hiyo ndio ilikuwa ujumbe wangu wa hii jioni ya leo. Nimeona nije niwaambie hivyo, na ninawashukuru sana tena. Hii ilikuwa ni sauti ya Baba Yesu kutoka hapa Des Moines. Nawaambieni tena na wasii kwa update nyingi zaidi vipindi vyetu hivi, tafadhali sana waombeni subscribe kwa channel yetu hii ya Moz Public TV, takuwa mnapata ma updates na habari nyingi. Kwa hiyo ukiona uko na comment, wewe comment tu. Kama uko na swali uliza hapo hapo. Nikija taangalia comment zenu na nitawapa majibu ya maswali yenu. Kwa hiyo msiogope, fuatilia vipindi vya Baba Yesu kutoka hapa Des Moines. Ni shauri wenu, washukuruni sana na jioni njema. Bye.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.